Naitwa Efatha TV, ndiyo chaneli pendwa Tanzania inayokuletea habari za neno la Mungu na mambo mengi kweli kweli, mambo mazuri. Kipindi hewani ni Days of My Youth. Domi ndio kipindi ambacho kipo muda huu. Sasa kuna ndugu zangu wale wa Iringa, Mbeya, Njombe, Makambako, Mafinga, najua mnatutazama vizuri. Ndugu zetu wa kaskazini kule mnatutazama vizuri, Arusha, ndugu zetu kutoka Kagera najua mnatupata vizuri kabisa. Ndugu zetu kutoka Mwanza, Dodoma, Dodoma, Dodoma Tanzania, najua mnatutazama Efatha TV vizuri. Ndugu zetu kutoka kule Katavi, najua mnatutazama vizuri sana. Cha msingi tu tulie hapo hapo. Kazi yetu Efatha TV ni kuleta ulimwengu kwa Yesu. Jina langu naitwa Benjamin Kosenge, karibu sana. Hii inaitwa Efatha TV na kipindi hewani ni Days of My Youth. Domi, hichi ni kipindi pendwa ambacho kinakulenga wewe kijana kuhakikisha unakuwa kiroho lakini pia unafanikiwa kiuchumi. Karibu sana. Sipo peke yangu, huwa nakuwa na mwenzangu Vince Edward, utakutana naye. Na katika kipindi chetu bwana, tuna mambo mazuri tumekuandalia. Nikwambie tu kwa muda huu tuko live pale upande wa Facebook, tuko live upande wa YouTube. Kwa wale wanaotumia kingamuzi cha Azam TV tuko upande wa Other Channel. Kwa wale wanaotumia kingamuzi cha Continental chaneli nambari 18. Umemisi nini? Tumekuletea mambo mazuri kijana mwenzangu, tulia hapo hapo. Good things are coming. Waingereza wanasemaga hivyo. Usije ukaniambia nimekosea. Nimekwambia hivyo hivyo, mambo mazuri yanakuja, tulia hapo hapo. Efatha TV ndio sehemu sahihi. Jicho lako na mboni yako haijakosea. Upo katika sehemu sahihi. Endelea kutazama Efatha TV, kipindi hewani ni Domi. Twende break fupi na tukirejea hapa itakuwa ni Inside Domi. Yes, inaitwa Inside Domi. Karibu sana. Kama ndo unafungulia skrini yako, hii ni Efatha TV, kipindi hewani ni Days of My Youth. Katika Inside Domi siku ya leo nimekuandalia mambo mazuri ambayo yatakujenga wewe kijana. Lakini kabla hatujajuzana mambo mazuri, nikwambie tu kwamba ukiona hapa nimependeza vizuri, shati langu, suruali nimevalishwa na Georgia Classic Wear. Hawa ni wauzaji wa nguo ambao wanapatikana Manzese pale jijini Dar es Salaam. Sogea Manzese Plaza, unapandisha floor ya pili pale utakutana na duka kubwa limeandikwa Georgia Classic Wear. Ukifika pale utakutana na mashati makali, viatu, suruali, yani nguo za aina tofauti tofauti, pia kwa bei nafuu kabisa, bei kitonga kamseleleko jamani. Sogea pale Manzese kwa Georgia Classic Wear na wewe upendeze. Yani ukiona wewe ni kijana hakikisha unapendeza. The last week kipindi chetu tulikuwa tupo na Veis, na Veis alikuwa amejadili na uongozi wa pale Mbagala, walikuwa wameongelea masuala mazuri ya kujiajiri na kuajiriwa. This week Veis yupo Kimara Korogwe, amekutana na daktari pale, wamejadili masuala mengi ya afya. Unajua vijana watu tunajisahau sana kwenye afya eh? Sasa basi Veis amekuletea mambo mazuri, utakutana naye pale penye Days Talk. Katika Inside Domi siku ya leo, mimi nimekuandalia kitu kidogo alafu kikubwa ambacho kitakujenga. Unajua unaweza kuwa unaomba sana, yani wewe ni mwana maombi mzuri, unaweza kuwa wewe ni unasoma neno vizuri sana, unaweza kuwa wewe ni mtu ambaye unasifu vizuri, lakini kuna baadhi ya maradhi ambayo huwa yanatokea katika mwili wa binadamu. Unaweza kuwa kuna magonjwa na kuna mtu anapata ugonjwa fulani. Ni kweli kuna baadhi ya magonjwa sio pepo. Kuna baadhi ya magonjwa ni kwamba mtu hufanyi mazoezi, unajisahau, hata kukimbia wewe kwako ukimbii. Sasa kijana mwenzangu, popote pale ulipo, kwanza ukiwa kijana, Biblia inasema nimewaandikieni ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Yaani sisi vijana tuna nguvu. Yaani kuanzia nguvu ya rohoni mpaka hata nguvu ya mwilini, sisi vijana tuna nguvu. So katika kitu muhimu ambacho kijana inabidi ukizingatie ni pamoja na afya. Kwani Biblia inasema nini kuhusiana na mazoezi? Ngoja tukasome Timotheo wa kwanza 4 ule mstari wa 8. Biblia inasema, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote, yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakao kuwapo baadaye. Kijana mwenzangu, ngoja nikusomee mstari, yani hapa huu mstari wa kwanza hapa juu unasema hivi, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo. Mazoezi yanafaa katika mwili wa binadamu. Hakikisha kijana mwenzangu, popote pale ulipo, uwe unasali ndio, uwe mwana maombi, uwe unasifu, hakikisha pia unafanya mazoezi, unakimbia, Kuna wengine wanaruka kamba, kuna wengine, kuna michezo tofauti tofauti ambayo ukiwa umeshiriki pia inakujenga. Na ndio maana hata ukija Efatha Kuna yale mashindano ya Mwingila Cup ambayo huwa yanafanyika kule Precious Center Kibaha, ambayo aim kubwa ni kuwaweka wachungaji pia wawe na afya njema, ni kuhamasisha michezo. Lakini sio hivyo tu, Efatha kumekuwa kuna jogging nyingi. Ukienda Kigamboni kulikuwa kuna jogging inaitwa Kata Wese Sambaza Yesu. Aim kubwa ni kweli tunamsambaza Yesu, lakini pia jogging ni mazoezi. Kumekuwa kuna jogging kwenye maeneo tofauti tofauti kama Amani kule unakuta kuna jogging. Aim kubwa unamsambaza Yesu, lakini pia na mazoezi. Mazoezi yafaa kidogo. Kijana mwenzangu, usikae tu, fanya mazoezi, sali sana, omba sana, soma neno, hakikisha pia unafanya mazoezi. Kuna magonjwa mengine sio pepo, magonjwa mengine ni umekaa, yani mwili umerelax sana. Fanya mazoezi, afya yako ikae sawa. Kibiblia imeruhusiwa. Jamani, kufanya mazoezi vijana wenzangu sio dhambi. Kimbia, fanya mazoezi tofauti tofauti, mwili ukae sawa. Hata ukiingia kwenye maombi ya vita, unakuwa very strong yani, kwa sababu mwili wako pia unaruhusu. Hakikisha unafanya mazoezi. Kimbia, ruka kamba, wengine wanacheza mpira, wengine netball. Shiriki mambo kama hayo, yatakusaidia zaidi kujenga mwili wako. Lakini usibaki unakaa tu kwamba mimi ni maombi na kusali. Hapana, hata wachungaji wenyewe wanakuwa na mashindano. Ndo kama Mwingila Cup unakuta wachungaji wanacheza mpira pale, wachungaji wanashiriki netball, wanacheza netball. Aim kubwa ni kuendelea kujenga afya. Kwa hiyo kijana mwenzangu, usikae tu. Kijana una nguvu na Biblia inaamini hivyo na imesema hivyo. Sasa una nguvu, naendelea kulinda nguvu zako kwa kufanya mazoezi, nguvu za kimwili, kwa kuomba na kusoma neno, nguvu za kiroho. Hicho ndio kitu nilichokuandalia katika Inside Domi siku ya leo. Nikwambie tu using'oke, tulie hapo hapo. Twende break fupi, tukutane na Base katika Days Talk.
Yes, ni Ijumaa nyingine tena tulivu. Tumeweza tena kukutana hapa katika kipindi hiki cha Domi. Ninao furaha kubwa sana kuungana na wewe mtazamaji wangu ambaye unanitazama wakati huu kupitia Efatha TV. Kipindi hewani ni Domi, Days of My Youth. Na mimi jina langu naitwa Vase. Na nikwambie tu hapo awali ulikuwepo na Benjamin Kusenge, ameweza kukusanua vizuri sana juu ya habari ya afya. Amekuelezea vizuri wewe kama kijana, basi na imani kuna kitu ambacho umeweza kuondoka nacho hapo katika Inside Domi. Na hapa sasa katika Days Talk tunakuwa na mjadala ambao huo mjadala tutaenda kuzungumza na mtu juu ya habari ya afya ya mwili. Ni muhimu kwa kijana. Kuna umuhimu gani kwa kijana kuwa na afya nzuri? Na kwa nini tuwe na afya nzuri? Na unadhani ni vijana wote ambao wanazingatia afya zao? Basi leo tupo na dokta. Nikusanue tu, leo tuko na dokta ambaye yeye atatuambia vizuri sana juu ya habari ya afya, na tutaenda kufahamu mambo yale muhimu kama vijana lazima tuyajue, na vitu gani kama vijana lazima tuvifate kuzingatia afya zetu. Lakini kabla sijaenda kwa daktari, nikwambie tu katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 10, Wakorinto wa kwanza 6:19 unasema kuwa au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hiyo miili ambayo nyinyi mmepewa ni hekalu la Roho Mtakatifu. Basi tunza mwili wako, fanya yale matendo mema kwenye mwili wako. Usikubali kushindikizwa na shinikizo la marafiki ili kuweza kuchafua hilo hekalu lake. Sawa? Basi kubali kufanya yale matendo yaliyo mema ili uzidi kumkaribisha Roho Mtakatifu akae ndani yako, akutumie wewe pamoja na kizazi chako, au wewe pamoja na ujana wako. Na sisi tunakwambia Domi kwamba mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla zijaja siku zilizo mbaya maishani mwako. Mimi jina langu naitwa Vase na nikwambie tu leo nipo na dokta. Basi moja kwa moja tuungane na daktari atuambie vizuri sana juu ya mada yetu nasema umuhimu wa afya ya mwili kwa kijana ni upi? Bwana Yesu asifiwe daktari.
Amina.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema, si wewe.
Mzima. Okay, leo ninao furaha kubwa sana kuungana na wewe katika kipindi chetu cha Domi. Kipindi chetu ni kwa ajili ya vijana, na lengo la kuja hapa ni kuzungumza na vijana ambao wanakutazama wakati huu kupitia Efatha TV. Na mada yetu inasema umuhimu wa afya ya mwili kwa kijana. Je, kuna umuhimu gani? Kwanza kabla ya kuelekea kwenye umuhimu, tunatamani tujue neno afya linaelezea nini au lina maana gani?
Naitwa Dr. Brian. Napatikana Deka Medical Center.
Ndio.
maeneo ya Kimara Korogwe, njia panda ya Makoka. Ninawakaribisha kwa ujio wenu. Bila kupoteza muda, ningetaka kuongelea maana ya afya.
Okay. Ndio.
Maana ili mtu uweze kujua umuhimu wa afya yako, lazima uelewe afya ni kitu gani.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Maana ya afya iko katika maana mbili, katika upande wa kiroho na katika upande wa kiduniani.
Mhm.
Katika shirika letu la WHO wanasema kwamba ni usawa au ni utimamu wa kimwili, kiakili na kijamii.
Okay. Okay. Okay.
Sawa eh? Ukija katika upande wetu sisi wa rohoni, ni unatoa lile neno tu kijamii, unaweka kiroho.
Ndio. Mhm.
Sawa eh? Katika hiyo maana ya afya kuna vipengele vitatu ndivyo ambavyo vimebeba mjumuiko sasa wa afya
Ndio. Okay. Ndio. Mhm.
ya muhusika.
Sawa. Tunaweza tukavifahamu hivyo vipengele vitatu.
Katika hivi vipengele vitatu nitaviongelea kwa habari ya mwili, kwa habari ya kiakili na kwa habari ya kijamii au kwa habari ya kiroho.
Mhm. Mhm. Okay.
Katika kipengele cha kwanza, kwa habari ya kiakili, ni vizuri sana mwanadamu yoyote lazima awe ana afya ya akili iliyo sawa.
Mm. Okay.
Maana ukisoma katika neno lako Mithali ile 4:23
Mhm.
inasema kwamba linda sana moyo wako. Alafu baadaye ni anasema kwamba ndiko chemichemi za uzima zinapofanyaje? Zinapotokea.
Mhm.
Sasa pale nilikuwa najiuliza, na ulindaje moyo wangu? Maana moyo na uko huko ndani.
Mhm.
Nalinda vipi?
Mhm.
Niwekee chuma, niwekee bulletproof.
Okay.
Lakini baadaye sasa nakuja kuwaza, naona ni kwamba moyo unaoongelewa hapa sio moyo wa kusukuma damu, ni akili.
Mhm. Akili ya mtu sasa.
Ndiyo, ehe.
Okay.
Kwa hiyo Biblia inavyotuambia linda sana, kunamaanisha kwamba akili yako usipoilinda lazima mwili wako utafanyaje? Utaharibiwa.
Okay.
Kwa lazima afya yako itafanyaje? Itaharibika.
Okay.
Maana kwenye kulinda akili ni unailinda kwamba vile unavyowaza, unavyovitazama na unavyovisikiliza, hivyo ndio vinavyoleta mjumuisho au ashiria kwamba huyu ana akili, kwamba au ana afya ya akili, kwa sababu vile vinavyoonekana na tunavyovisikiliza ndivyo vinavyochagiza watu wengi kuwa na changamoto ya afya ya akili na kufanya afya zao kuwa dhaifu.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Mm. Okay. Na unadhani tatizo hili la afya ya akili linasababishwa na kitu gani ambacho ni kikubwa sana kinawafanya vijana wengi kuwa na hizo changamoto?
Vitu ni vingi, lakini vitu vikubwa vya muhimu ni kwamba nini wanavisikiliza,
Okay.
sawa, na nini wanavyoviangalia au kuvitazama, sawa, na mjumuisho wa mawazo.
Mm. Mm. Ndio.
Na haya mawazo yanakuja kwa sababu ya mifumo ya maisha ya mtu, sawa, yanapelekea mtu anakuwa na changamoto ya afya ya akili.
Ndio. Okay. Mm. Ya akili.
Kwa sababu inakuwa vipi? Yani kwamba akili inakuwa iko kwenye mgandamano wa vitu vingi, afu vile vitu vingi havina utatuzi.
Okay.
Na ndio maana na ukiangalia asilimia kubwa wanaume wengi ndio yani wanakuwa kama wamechanganyikiwa kuliko wanawake.
Okay. Wanakuwa na hiyo shida ya afya ya akili.
Sijasema wao tu ndio wenye changamoto zaidi, kila mtu ana changamoto ya afya akili, kwa sababu nao wanawake nao wana changamoto hivyo.
Kwa upande wao na wao wana changamoto zao na wanaume nao wana changamoto zao. Okay.
Lakini kuna siku nilikuwa natembea nikana napishana na vichaa wengi ni wanaume. Sasa nikawa najiuliza shida ni nini?
Mhm. Mm.
Yaani mwanamke kichaa unaweza ukatembea Tegeta ile ukakutana naye mmoja tu.
Mm.
Lakini ukitembea Kimara, ukienda Tegeta, wanaume unakutana nao ni wamechanganyikiwa ni wengi.
Mm.
Kwa sababu tayari akili ishafanyaje? Imeshakutana na changamoto.
Okay.
Kwa akili inapopata changamoto, lazima afya ya mwili wako nayo inakutana na changamoto.
Mm. Okay.
Sawa eh? Kwa kwamba mtu anaweza akakwambia bwana wewe ni unaumwa, sawa eh?
Mm. Mm.
Labda kiharusi.
Mm.
Lakini kama Akili yako iko ina uzima.
Ndio.
Sawa?
Mhm.
Lazima kwanza ile sentensi utaipokea, afu utaitafutia nini? Utatuzi. Na utajua namna gani kufanyaje ya kuitatua.
Ya kuitatua.
Lakini kuna mwingine ataanza kuwaza, sina kufa kesho, sina kuaje, sina kuaje.
Okay.
Kwa hiyo kwamba vile ambavyo vinavyowazika, vinavyozunguka kwenye akili ndivyo vinavyozidi kumdidimisha mtu nini?
Mm.
Kiafya yake.
Chini. Okay, sawa. Hiyo huo upande ni wa afya ya akili. Twende sasa kimwili.
Katika upande wa kimwili nitaongelea katika maeneo machache.
Ndio. Sawa.
Nitaongelea katika namna ya mtu anavyoishi, na katika namna ya mtu anavyoishi nitaongelea kwa habari ya ulaji wake.
Mhm. Mm. Okay.
Sawa?
Mm.
Na katika kipengele kingine nitaongelea kwa habari ya mazingira yaliyomzunguka.
Mhm.
Katika mazingira yaliyomzunguka nitaongelea kwa uchache tu katika kusummarize.
Ndio. Mm.
Na kama ulivyosema katika ile waraka wa kwanza Korinto ile 6:16 kwamba miili yetu ni hekalu.
Mhm. Mm. Okay. Mm.
Sawa?
Ndio.
Sasa ile hekalu lina utaratibu, lakini kulingana na mifumo ya dunia hii, ule utaratibu ambao Mungu aliuweka na alitaka sisi tuuishi hatuko nao.
Mm. Ndio. Mm. Okay.
Sawa?
Ndio.
Haya, katika mtindo wa maisha ya mtu nitaangalia kwenye ulaji. Maana kwenye ulaji ndio changamoto kubwa kwa wanadamu na kwetu sisi vijana.
Mhm. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Unakuta kijana yeye anakula chips tu wiki nzima, yeye ni chips tu.
Mm. Kwani ulaji wa chipsi ni changamoto?
Ni changamoto pia kwa sababu chips zina athari yake.
Okay.
Ile ni kama ni starehe, lakini ile starehe ni usizidishe. Sawa?
Mm.
Haya, wakutana na kijana ni yeye ni anakunywa tu pombe afu hali chakula.
Mm.
Sawa?
Okay.
Kwa lazima unywaji wa pombe una athari kwenye mwili wa mwanadamu.
Mm.
Sawa? Kwa sababu pombe inaenda kuharibu mfumo mzima wa afya yake ya kimwili
Mhm.
kwenye masuala ya uzazi. Sawa?
Mm.
Sisi ndio kitaalamu ndio tunasema kwenye masuala ya endocrine system. Sawa?
Okay.
Kwenye masuala ya shinikizo la damu, maana saizi nao vijana wengi sasa wanasumbuliwa na pressure.
Mm.
Tulishazoeaga pressure ni za baba zetu. Ukishafika umri wa miaka 60 unajua baba yangu pale ana pressure ya kutisha. Lakini saizi kijana naye ana pressure. Na hapo hajaoa na hana majukumu.
Ana familia.
Naye nini? Ana pressure.
Okay.
Sawa?
Mm.
Maana madhara ya pombe huyaoni kwa leo wala kwa kesho kutwa. Unaona baada ya miaka 5 ya matumizi yako unakuja kuona athari ya pombe, kwa sababu miili yetu ni kama box.
Athari zake.
Sawa? Kwa kwamba box usipolitunza vizuri sawa sawa, linaanza kuleta nini?
Okay. Mm.
Yale makunyanzi, linaharibika.
Au linaharibika.
Sawa?
Mhm.
Kwa matumizi ya pombe nayo sio mazuri kwa kijana. Maana kipindi chake cha yeye kijana ni ana nguvu. Kama Biblia inavyosema, nimeandikia vijana kwa kuwa mna nguvu.
Mnayo nguvu.
Kwa kwamba ni kipindi ambacho ni cha kijana, anatakiwa atumie nguvu zake kwa ajili ya kutengeneza kesho yake.
Mm. Ndio.
Na katika hizo nguvu zake lazima pia aiangalie afya yake, kwa sababu anapokuwa na afya ya kichovu leo, kwamba baadaye yani hataona kwa yale matunda ya baadaye hatayaona.
Ndio. Hatofanya chochote. Okay. Ndio.
Sawa?
Oh.
Na katika mtindo wa maisha kwa habari ya mazoezi, vijana ni wachache sana wanaofanya mazoezi, lakini wengi hatufanyi mazoezi.
Mm. Ni kweli. Mhm.
Tukishatoka kwenye mishemishe zetu za hapa na pale, ushajichokea, umelala tuli, ashasahau kwamba anatakiwa ni afanye mazoezi, kwa sababu mazingira anayoyaishi, vyakula anavyokula
Mm. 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 Mhm.
vinamchagiza yeye mwenyewe afya yake kuwa dhaifu. Sawa? Kwa kwamba anahitaji mazoezi ili aendelee kuimarisha nini?
Okay.
Mwili.
Mhm.
Sawa? Maana mazoezi yana faida.
Ndio.
Sawa? Yanasababisha nayo damu inazunguka Vizuri kwenye mwili, inafika sehemu husika.
Okay. Hapo hapo kwenye mazoezi natamani nijue ni mazoezi gani ambayo yatamsababisha kijana kuweza kudumisha mwili wake au kufanya mwili wake kuwa vizuri.
Sasa kwenye mazoezi yako mengi. Alafu sasa na kila mtu ana mapenzi ya mazoezi gani anayotaka. Maana kuna wengine wanashinda tu gym.
Turudi sasa kwa kiafya. Nyinyi kama madaktari mnashauri ni mazoezi gani kwa kijana au kwa mtu ambaye anatutazama wakati huu awe anayafanya sana mara kwa mara?
Kwa habari ya mazoezi, kiupande wangu mimi naweza nikasema watu wanao jogging ni mazuri, kwa sababu sio kwamba ni una jogging kwenye hizi mashine za gym, una jogging kwenye maeneo ya barabarani, mitaani huko, kwa sababu ile milima ya kupanda na kushuka inasaidia kwenye mwili.
Okay. Kukimbia.
Kwa mwili yani unakuwa unatikisika vizuri. Yani kila kitu kinakuwa kinaguswa kwenye engo yake.
Okay. Sawa.
Sawa?
Sawa.
Mazoezi ya kuruka kamba, sawa? Kama mtu ni anaweza, anaweza akafanya.
Sawa.
Mazoezi yale ya kustretch mwili, umeunyoosha, umeukunja huku, umeweka hivi. Kama mtu ni anaweza, anaweza akafanya. Unless kama mtu ni ana changamoto. Lakini wengi sana wanakimbilia kukaa kwenye vyuma. Na mimi vyuma sio kwamba ninawabeza au labda ninawakataza, ni muhimu.
Watafutaji wa vidari sasa.
Wanaotafuta vidari vyao waendelee kuvitafuta. Lakini
Okay.
kiuhalisia ubebaji wa vyuma sio kwamba ni una manufaa kwenye afya ya mtu, bali tu ni unatengeneza tu body. Sawa?
Sawa.
Maana baadaye ukija kuacha hicho chuma chenyewe kina madhara.
Okay. Sawa. Hapa kuna swali ambalo limeweza kutumwa kwenye grupu, wanasema kuwa vijana wanaweza kufanya nini ili kudumisha afya bora kwenye mwili wake? Kijana afanye nini ili aweze kudumisha afya bora katika mwili wake?
Viko vingi vya kufanya. Cha kwanza anatakiwa kwanza ajitambue
Okay.
yeye ni nani na wapi anapoelekea na nini anatakiwa akifanye. Sawa? Maana kwenye utambuzi ndipo utakapompa mtu uwezo na maamuzi afanyeje kwa ajili ya afya yake, sawa, kwa habari ya kesho yake.
Okay.
Maana na katika hilo ndilo litakapompa huyo kijana utaratibu wa kuweka kwa habari ya afya yake. Atasema bwana, leo takula hivi, kitoka hapa nenda kufanya hichi, mazoezi yatakuwa haya katika muda fulani.
Okay.
Sawa? Kunapo pia utaratibu ni wa muhimu kwa kijana. Usipokuwa na utaratibu kwenye maisha yako, yani lazima tu afya yako yenyewe itakuwa haina utaratibu. Ndio ile leo unaumwa hichi, hujakaa sawa, unaumwa kingine.
Kesho naumwa kile.
Kwa sababu wewe mwenyewe kwanza hujaweka utaratibu wa nje, afu ndio uje utaratibu wako wa ndani.
Okay. Okay. Okay, sawa dokta. Sasa kuna swali jingine hapa ambalo limetumwa na vijana wenzetu kwenye grupu. Wanasema kuwa ni changamoto zipi za kiafya zinazowakabili vijana siku hizi?
Changamoto za kiafya ziko nyingi. Sasa kwa haya, kwa vijana kwa nyakati hizi, changamoto nyingi zinazowasumbua ni haya magonjwa ya zinaa.
Hizo nyingi ndio tunatamani tuzijue sasa. Okay.
Magonjwa ya zinaa kwa vijana wengi ndio huwa yanawatoaga kijasho, kwa sababu ndo kipindi ambacho mwili nao unataka na ndo kipindi ambacho naye Mungu mwili anautaka kuutumia kwa ajili ya kazi yake.
Okay.
Kwa unakuta vijana wengi katika changamoto hii wako wengi. Tena wengine unakuta wameathirika, wengine wana magonjwa yale ya zinaa yanayofahamika, sio kaswende, sio kisonono. Sawa? Kuna kuta hizi changamoto ni nyingi sana ziko kwa vijana. Na changamoto nyingine kwenye masuala ya mambo haya ya wanaume.
Okay.
Si ni kuweke lugha gani hapa nyepesi? Wanaume namaanisha kwamba yale mambo ya huku mtaani wanasemaga si saizi nguvu za kiume zimepungua, si nini.
Okay.
Hiyo nayo ni changamoto kubwa sasa hivi kwa vijana wengi kwa sababu ya mtindo wa maisha tunaoishi huku nyuma. Vyakula tunavyokula.
vinasababisha hata mambo ya wanaume ule unapungua. Kuna kutana wengi nakutana nao wanasema, daktari bwana, mimi saizi jogoo hapandi vizuri.
Okay. Okay.
Unakuta nikisikiliza sasa nashindwa kucheka kwa sababu ni ananiwakilisha mimi huyu sehemu husika. Kwa nakwambia anaomba kabisa dawa za kutumia kwenye shughuli yake.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Hii nayo ni changamoto kwetu. Kwa hiyo magonjwa machache sana ambayo vijana yanawakumba ni haya masuala ya shinikizo la damu, visukari, sawa, na saratani.
Yanawakumba. Okay. Sasa kwa upande wako dokta, unadhani tunaweza kutatua vipi hizi changamoto ambazo wanakutana nazo vijana?
Aha, kiupande wangu nina mambo mawili kwamba inakuwa kama suluhu kwao. Cha kwanza, elimu.
Okay. Itolewe.
Ndio, vijana wanapaswa kila wanapokuja mahospitalini au labda mitaani wapate elimu kwa habari ya magonjwa, kwa sawa, kuhusiana na afya zao.
Ndio. Okay.
Elimu pia ni kwa habari ya vitu ya ulaji, ya maisha, sawa. Wakipata elimu vizuri inayotakiwa kwa wastahiki, hata kule makanisani lazima vijana wapewe elimu ya kiafya, wajue nini wafanye nini, waache nini.
Ndio. Okay.
Na kitu kingine inatakiwa kijana kila baada ya miezi 3 kwa uwezo, lakini kama na ukiweza kila baada ya miezi 2 au ukishindwa kila baada ya miezi 6 unacheki afya yako.
Okay.
Yaani kwa mwaka ucheki hata mara 3 mpaka mara 4 kulingana na uwezo wako wa kifedha. Lakini kama uwezo wako ndi wa kuungaunga, hata ukicheki mara 2 sio mbaya, ili upate kujua nini kinasumbua, sawa, na mwili wako una nini, kipi hakiko sawa, na unatakiwa ufanye nini ili mwili wako kae sawa.
Okay. Sawa. Dokta, kuna swali hapa kutoka kwa vijana wenzetu linasema kuwa wazazi, jamii pamoja na makanisa wana nafasi gani katika kuhakikisha vijana wanakuwa na afya bora ya kimwili?
Swali zuri. Katika upande huu wana nafasi kubwa sana.
Na hapo sasa tunatamani uelezee nafasi ya mzazi, uelezee nafasi ya jamii, lakini pia turudi sasa kiroho tukizungumzia habari ya kanisa.
Katika kiupande wa mzazi ana nafasi kubwa sana kwa mwanae kwa sababu anamjua. Cha kwanza anamjua.
Okay.
Alafu cha pili anajua nini afanye kwa ajili ya mwanae awe na afya nzuri.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo mzazi ana nafasi kubwa ya kucheza na mtoto wake.
Kucheza na kijana wake sasa hapo. Okay.
Kwa habari ya nini? Ya afya yake. Vyakula gani mzazi atamwandalia mwanae awe anavitumia katika kipindi cha ujana wake. Sawa? Na utaratibu gani mzazi atakaouweka kwa kijana wake kwa habari ya afya yake. Mimi nakumbuka kipindi niko na mama, mama alikuwa ananiambia chakula fulani ni chakula kukula. Lakini mimi niko na vyakula vyangu, mimi nilikuwa na ni mwendo wa miogo, vitu vya mafuta. Akaniambia sikiliza, mambo ya unyumba, vyakula hivi vinatakiwa, nenda kachukue ule.
Okay.
Sawa? Kwa kwamba alikuwa anaandaa afya yangu mimi, ananiwekea utaratibu wa kitu gani nitumie kwa ajili ya kesho, sio kwa ajili ya sasa hivi. Sawa?
Ndio.
Kwa kwamba mzazi ana mchango mkubwa. Kwa kwamba ukiona afya ya kijana haijakaa sawa, kuna mahali hakuko sawa, na maisha kwamba mzazi amemwacha. Sawa? Na ndio ile wazazi wanasema, kanunizeko chips ule, au katafuta kitu fulani bwana we ule. Sasa wanakuta kijana anaenda kutafuta maandazi na juisi, analalia, imeshaisha. Alafu baadaye mama anategemea mwanae awe na afya nzuri, sawa?
Okay.
Anapokuja kuambiwa bwana mwanao afya yake ni 1 2 3, anashangaa kwa sababu hakuwa mlinzi.
Okay.
Sawa?
Ndio.
Kwa wazazi kwetu ni walinzi kwenye afya zetu.
Okay. Sawa. Sasa turudi kwenye upande wa jamii. Ina mchango gani?
Katika upande wa jamii una mchango mkubwa, kwa sababu hata tukiwa huko mitaani unakuta wazee wa mitaani wanakuambia, kijana, hii usitumie, tumia kitu fulani.
Okay. Mm. Okay.
Sawa?
Uh-huh.
Wanakupa vitu vya kizamani.
Mm.
Lakini kwa sisi tunaona mambo ya kizamani mbona kama mambo yashapitwa na wakati, vina faida gani mimi?
Mm.
Lakini yeye anajua vina faida gani kwa sababu alishavitumia.
Ndio.
Kwa kwamba nayo jamii ina mchango mkubwa kwenye afya ya kijana kwa kutoa elimu, sawa, kuhusiana na afya kwa huyo kijana, elimu kwa habari ya kutunza mwili wake, afya yake.
Mhm. Mhm. Okay. Okay. Mm.
Jamii ina mchango mkubwa kwa kwamba jamii isipohusika kwenye afya ya kijana huyu wa leo, inampoteza yule kijana wa kesho kutwa.
Ndio. Okay.
Kwa kwamba tunategemea nao jamii ihusike kwenye masuala nini ya kiafya, kwa sababu inaweza ikawa mzazi amepiga 80% alafu zikabakia 20 ambazo ndo tunategemea kijana anaposhinda mtaani, anaposhinda kwenye vibanda umiza, anapokuwa magengeni, anapokuwa kwenye matembezi yake.
Mm. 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 Mhm. Kanisa lina mchango gani mkubwa sana kwa kijana kuhusiana na afya yake? Mchango mkubwa wa kanisa.
Mchango mkubwa wa kanisa uko kwenye maeneo mengi, lakini nazungumzia tu kwenye eneo moja.
Mm.
Kanisa ina mchango mkubwa kwa kupitia kutoa neno la Mungu.
Mhm.
Sawa?
Okay.
Kupitia kutoa neno la Mungu ni mchango mkubwa kwenye afya ya kijana, kwa sababu neno la Mungu linatueleza, sawa? Na neno la Mungu ni kama wazungu wanasema ni manual guide ya mwanadamu, namna gani ya kuenenda, namna gani ya kuishi, sawa?
Ndio. Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu ukija kwenye neno la Mungu ukisoma ile Mithali 3 mstari wa 7 mpaka wa 8 inasema kijana ajiepusha nini na uovu, si ndivyo?
Mm. Mm. Mhm.
Ule mstari mwingine unasema atakapojiepusha na uovu anakuwa na afya njema. Kwa kwamba kanisa mchango wake mkubwa sana ni kupitia neno
Mhm. Mhm.
ambalo kijana analolipokea kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu.
Okay.
Sawa?
Sawa. Yes, mtazamaji ambaye unatazama wakati huu kupitia Efatha TV. Kipindi hewani ni Domi kila siku ya Ijumaa, na hapo huwaga tunakuletea mambo mengi mengi mazuri ambayo yanakuhusu wewe kijana. Na leo hii tuko na daktari ameweza kutueleza vizuri sana juu ya habari ya afya. Wewe kijana ni lazima utunze afya yako, lakini pia wazazi wana mchango mkubwa sana kumwezesha kijana wake au mtoto wake kulinda afya yake na kumfanya aje kuwa na afya njema au aje kuwa kijana ambaye ataitunza familia yake. Lakini pia jamii nayo ina mchango mkubwa sana kumwezesha kijana kuwa na afya iliyo njema, na bila kusahau makanisani kuna mchango mkubwa sana wa kulitoa lile neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ndiyo taa yetu ambayo sisi inatuongoza. Yes, na kwa kumalizia hapa daktari, natamani nifunge na swali moja tu hapa ambalo linasema kuwa kama ungepewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja tu ili kuboresha afya ya kijana, ungeanza na nini na ni kwa nini? Mm.
Kiupande wangu mimi ningeanza na hii mifumo ambayo iliyowekwa.
Okay.
Mifumo iliyowekwa kwa habari ya afya ya kijana kwenye upande wa malezi, na ndani ya upande wa malezi kwenye upande wa ulaji.
Mm. Okay.
Mimi kiupande wangu ndo ningeishughulikia mimi kama mimi.
Okay.
Kwa hiyo nafasi ningeipewa, kwa sababu ningetaka kuwe
Mm.
kuna utaratibu mzuri wa kijana kwenye upande wa kula, sawa?
Mm. Mhm. Mm.
Kuwe kuna utaratibu mzuri kwenye upande wa malezi.
Okay.
Maana malezi mazuri yanasababisha kijana awe na afya nzuri. Malezi mazuri yanamsababisha kijana naye awe na utaratibu mzuri wa matumizi ya vyakula alivyo navyo.
Okay. Mm.
Kwa mimi kiupande wangu ningedili na hizo sehemu tu, kwa sababu wazazi na wao pia wamekuwa wameathirika na mifumo ambayo ilikuwako au labda ni imekuja kuvumbuliwa hivi karibuni.
Okay. Mm.
Sasa na wao kwa kuwa ni muda wao ushaanza kuingia jioni, wanaona sasa hatuna budi bwana, sisi ni kuangalia tu na Acha yaende.
Mhm. Mm. Sawa sawa. Sasa daktari, natamani uzungumze na vijana ambao wanakutazama wakati huu, uzungumze nao juu ya habari ya afya zao. Ni muhimu sana kijana kuzingatia afya yake. Natamani sana uweke mkazo kuzungumza nao juu ya afya zao, kutunza afya zao, kuifanya miili yao kuwa hekalu la Roho Mtakatifu.
Kama nilivyoelezea, wanapaswa kujua nini maana ya afya. Unapoelewa maana ya afya, ndipo inapokupa wewe ufahamu wa kujua kwamba natakiwa kufanya nini ili niweze kutunza afya yangu. Na nikawa nimeongelea kwamba katika maana ya afya ni tunaangalia katika maeneo matatu: maeneo ya kiakili, ya kimwili. Katika maeneo ya kiakili na kimwili nilikuwa nimeshaelezea kwamba nini unachokitazama, nini unachokipa nafasi, kipaumbele na unachokisikiliza ndicho kitakachotoa afya nzuri kwenye akili yako ili kuruhusu afya kwenye mwili wako. Na kwa habari ya kimwili, kama neno linavyosema kwamba ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sawa? Kwa kwamba kuna uko utaratibu ambao mbingu waliuweka kwa habari ya afya zetu, mimi natakiwa kuufuata. Sawa? Kwa kwamba lazima pia katika mtindo wa maisha ninayoishi, lazima niishi sawasawa na neno la Mungu, kwa sababu Paulo anasema katika ile waraka wa kwanza wa Korinto 10:31 kwamba mlapo mnywapo mfanye kwa utukufu wa nani? Kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo kwamba unachokula na unachokunywa lazima kiwe katika utukufu wa Mungu. Kwa kwamba kama hicho ni hakiko katika swala hilo, ni ngumu, yani ni rahisi sana afya yako kuwa dhaifu. Na kwa habari ya mazingira, katika eneo la mazingira, kijana anatakiwa awe na mazingira safi katika maeneo yake anayoyaishi, kwamba hata nyumbani kwake au kwenye geto lake au nyumbani kwa baba yake, lazima mazingira yake yawe mazuri, kwa sababu mazingira yanapokuwa machafu yanaathiri afya ya mwili wake, kwa lazima afya itakuwa dhaifu. Na katika upande wa kiroho, ili kijana awe na afya njema, ni neno la Mungu likae kwa wingi ndani yake. Kwa kwamba wingi wa neno ulioko ndani yako ndio unaoashiria afya. Ni kama Mithali 17:22 inasema kwamba moyo uliochangamka, sawa, ni afya kwenye mifupa yake, lakini ule moyo ambao haujachangamka unakausha ile mifupa. Kwa kwamba moyo unawezaje kuchangamka? Sawa, utachangamka ni kwa kupitia neno na katika vitu vilivyokuzunguka. Kwa kwamba neno linapokuwa ndani yako kwa wingi ndilo linaloleta changamko la moyo na mifupa yako nafanyaje? Inaimarishwa. Lakini pia ninashauri kijana katika nyakati hizi uwe unapata walau hata nafasi mara tatu mara mbili kwa mwaka unacheki afya yako. Maana kuna umuhimu wa kucheki afya yako. Maana kupitia kucheki afya yako utagundua magonjwa nyemelezi au magonjwa yanayokusumbua. Sawa? Na kwa kupitia utagundua kwamba magonjwa gani yanatakiwa yazuiliwe, yazuilike kwenye mwili wangu. Na kwa kupitia hili swala unapata amani. Unakuwa na amani kwamba unajua afya yangu iko vizuri. Na kwa kupitia hili swala pia utapunguza gharama za matibabu, maana unapokuwa umejua awali ulisumbuliwa na kitu fulani ukakitibia, kuliko ile kwamba umekuja jioni unakutana na kile kitu kimeshakuwa kikubwa, gharama zake zinaongezeka kwa sababu ya ule muda uliokaa na unaenda kukaa wapi? Hospitalini. Na faida nyingine ni kwamba inatuweka huru. Unapojua afya yako unakuwa una uhuru. Sawa? Na pia katika kujua afya kwamba unaboresha maisha yako. Kwa unapopima na kujua afya yako unaboresha maisha, kwa sababu ndo kipindi ambacho wewe kijana unatakiwa utengeneze kesho yako, utengeneze maisha yako, uyaandae ili kwamba watoto wako na wao waje kukaa kwenye kile ulichokiandaa katika kipindi cha ujana wako. Kwa kwamba afya yako leo inapokuwa dhaifu na maisha yako nayo pia yanakuwa dhaifu, hayataweza kuboreshwa. Mimi nafikiri kwa hapo inatosha kwa leo kwa kuwapa umuhimu na uzuri wa kujua afya zao.
Okay. Asante sana daktari kwa elimu nzuri ambayo umeweza kuwapa vijana wenzetu.
Asante sana, mimi nawashukuru na nawakaribisha tena Deka Medical Center iliyoko Kimara Korogwe, njia panda Makoka. Niko mimi katika eneo hilo, ni daktari katika kituo hichi, naitwa Dr. Brian.
Okay, asante sana daktari. Watakuja.
Yeah.
Lazima waje kupima afya zao vijana. Yes, mtazamaji, mpaka kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Daktari ameongea mengi, amemaliza mengi, lakini mimi la kukusii na la kukufanya wewe kijana uwe nalo makini sana ni kwenye kutunza afya yako. Afya yako ndiyo msingi wako. Mwili wako ukiwa mwili mzuri, ukiwa mwili ambao una afya bora, basi hakuna magonjwa, hakuna udhaifu wowote ambao utakutana nao wewe kama kijana. Hivyo basi afya njema humsaidia kijana kuwa na nguvu na uwezo wa kushiriki kikamilifu katika shughuli za kila siku. Lakini pia afya bora humsaidia kijana kuzuia magonjwa. Magonjwa hayana nafasi kwako. Ukishakuwa na afya nzuri, hakuna kisonono, hakuna magonjwa yoyote mabaya ambayo wewe yatakunyemelea. Lakini pia afya ya mwili huongeza hali nzuri ya kisaikolojia, mwili unakuwa na afya na hata akili huwa katika hali nzuri. Vijana wengi wenye afya hujiamini zaidi. Yes, mtu ukishakuwa na afya njema lazima ujiamini kwa sababu unayo afya njema. Bila kusahau mazoezi ndio kila kitu katika mwili wako. Ili kufanya mwili wako uwe bora, basi zingatia mazoezi. Mimi mpaka kufikia hapa sina la ziada. Mimi jina langu naitwa Vesi, lakini nikwambie tu nilikuwa na Dr. Brian ambaye ameweza kutuelezea vizuri sana juu ya habari ya umuhimu wa afya katika mwili wa kijana. Tukutane tena siku nyingine.
Mifupa mikavu umeipa nyama, inaishi kwa utukufu wako. Unafanya mambo wanadamu wameshindwa. Baba we ni utukufu wako. Waliotasa wananyonyesha, wana watoto kwa utukufu wako. Unafanya mambo wanadamu wameshindwa. Baba wewe, naimba utukufu wako, maana wewe wastahili Bwana.
Chini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huko nyuma, haleluya. Haleluya.